Jambo lolote unalolifanya chini ya jua ni mbegu huwa unapanda, na lazima itamea na ikomae na ukule matunda. Ikiwa ni machungu utaikula tu, na Mungu hata kuzuilia usiikule, juu hata mimi ni ikula yangu.
Utakuwa bado macho.
Ikiwa ni matamu utafurahia kazi ya mikono yako. Kwa hivyo lolote mtu analolifanya afanye akijuaga one day atavuna, na utavuna kwa njia ile usiyoelewa. Kuna watu huwa wanaona kama labda kuvuna matunda ya kazi baya ama matendo mabaya ni kwenda tu gerezani. Sio lazima uende gerezani. Eh? Kuna punishment nyingine nyingi unaweza pitia dunia hii, lakini ni matunda ya nini? Ya kazi uliyoifanya huko nyuma. Unaona? So ni vizuri mtu angalie mambo yake yale anayofanya, na hasa kama ni wizi, labda mtu mwingine kama mimi vile nilianzia, ajue kitu moja, crime huwa inadanganya na kitu kidogo, lakini ukifika kuilipa unalipaga zaidi. Mimi miaka nimekaa gerezani 17 years, sikuwa nimeiba 17 years. By the way, mimi sehemu ninajua zaidi kuliko sehemu zingine ni gerezani. Nilienda gerezani nikiwa na miaka 22. Miaka 22 kutoka nitoke shule, ile muda nilikaa raia ndio muda kidogo. Miaka ile mingi nikiwa mtu mzima ninayoelewa mambo yote, nimekaa gerezani. Kwa hivyo ile muda ningeelewa mambo mengi nimeitumikia gerezani. Unaona? So kile nataka kusema ni kwamba crime kwa kijana mdogo ama labda mtu anaye aianza ajue kwamba inaweza haribu maisha yake vile ambaye hata kuja amini.
Kweli.
Saizi ni Mungu aliingilia kati. Unaniona nimekuja nikiwa mzima, akanirejeshea mguu yangu, akanirejeshea uhuru wangu, lakini kuna wengine niliacha wapi?
Huko.
Wako huko labda na ile njia nilipitia, nilisikia baadaye ilifungwa hiyo njia ya kwenda kotini kuomba kifungo kulingana na masheria zile zilikuja baadaye zikawekwa na hizo Supreme, ilifungwa hiyo njia, mtu mwingine hatapitia pale.
Eh, imefungwa na Martha Koome.
So unaweza haribiwa maisha yako milele na crime. Kwa hivyo mtu ambaye anaanza crime ni vizuri ajue mahali ile mkondo amepita sio mkondo mzuri. Utachukua ile kitu kidogo uone inakusaidia leo, lakini ujue ile njia unapitia, shetani ana njia nyingi ya kukudanganya. Ni vizuri ukule jasho yako na Mungu atakubarikia na akubarikie na akupanue na njia ile labda ungeamini.
Kweli.
Sijui hata wale wamefanya makubwa dunia hii hawakuingia pitia kwa crime. Mwingine alianza pale chini, Mungu akambariki akampanua akampanua mpaka akafika mahali pakubwa.